Ambao unakuja. Bwana brother, inakuwaje?
Safi kabisa, shwari kabisa.
Shwari.
Uko timamu?
Bajeti umeiona?
Bajeti nimeona ya msimu uliopita, nimeona vizuri, tumesomewa, tumeridhika na bajeti ya msimu huu imeongezeka zaidi kutokana na hali halisi.
Ndio.
Unajua mambo yanaenda na upepo, huu ni mpira. Na sasa hivi tuna bezi sana kimataifa.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo wachezaji walioletwa tumeridhika nao na bajeti iliyokuwa imepangwa, yani inaridhisha kabisa kutokana na usajili uliokuwepo.
Bana, hapo hapo kwenye bajeti. Bajeti ya Young Africans ya msimu unaokuja ni bilioni 36, wakati mapato yanayotarajiwa kupatikana kwa msimu unaokuja ni bilioni takriban 22. Kuna upungufu wa bilioni 14 ambazo Young Africans wamesema wanaangalia namna ya kupata. Sasa nataka kujua wewe kama mwanachama wa Yanga, umejiuliza bilioni 14 ambazo zimepelea zinaenda kupatikana wapi?
Ndio nimejiuliza, na kwa kuwa tunacho kichwa pale, najua lazima Engineer Hersi atajaribu kutafuta wadhamini, watazidi kuongeza mzigo, na pia sisi kama viongozi wa matawi tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu ili na sisi tuende tukawahamasishe. Kuna baadhi wengi, unajua Yanga tuko wengi sana, kuna baadhi ya wana Yanga ambao hawana kadi. Kwa hiyo tutarudi katika matawi yetu, tutarudi katika kanda zetu kwenda kuwahamasisha ili waweze kuchukua kadi, waweze kulipia kadi, na wale ambao hawajalipia walipie ada zao za wanachama, ili tuweze kuendelea kuongeza nini mfuko wetu, na tuweze kuhakikisha kwamba lile gepo ambalo tutakuwa tunadaiwa limepungua. Sisi tutamsaidia kupambana kwa ajili ya kulipia kadi zetu, na yeye pia tunaamini atalishikilia na kila kitu kitakaa sawa. Naamini kabisa bajeti itakayokuja mambo yatakuwa vizuri.
Bana, sasa mkutano umesema zile B14 zitatoka wapi? Ni ndicho ambacho msingi wa swali langu. Mkutano mkuu wa Young Africans umesema zile B14 ambazo hizo B14 ndo zitapelea kwenye bajeti ya msimu unaokuja zinatoka wapi? Mnaenda kukopa ama mnaenda kufanya nini? Ndio nataka nipate kwa wewe kama mwanachama, kwa mujibu wa katiba nani mkutano mkuu ulivyoamua.
Mkutano mkuu haukuamua kwamba zile pesa zinakwenda kupatikana wapi mpaka sasa hivi. Ina maana, ndio maana nikakwambia kwamba sisi kama viongozi wa matawi tuna wanachama wengi sana ambao wapo, wengine hawajalipia kadi zao, ambao wengine ni wapya wanatakiwa waingie. Kwa hiyo wale watakapoanza kulipia zile ada zao, ina maana yale mapato ambayo yatakayokuwa yameongezeka lazima ataenda kufidishia kule.
Aha, sikuona mikono wakati engineer anauliza kuna mwenye doubt, wasiwasi, wote mlikuwa kimya.
Kwa upande wa engineer hatuna doubt yoyote wala hamna mwenye wasiwasi, na ukimwona kuna mtu ana wasiwasi basi ujue huyo si wa kwetu.
Bana, nikushukuru sana.
Yeah. Asante sana, nashukuru pia.
Bana, huyo ni Mwamba.